Jamani, hii sio hadithi kusema labda nawahadithia, toka moyoni sifichi ukweli, leo nitawaambia. Saashisha ndo wanafaa kuwa kwanza ni mtu wa watu mwenye tabasamu zuri la ucheshi, tumchague yeye tu ndo anafaa, mtu asikudanganye. Kwanza ni mtu
Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. CCM oye! Bendera na mikono, CCM oye!
Leo Hai tuna jambo letu. Mheshimiwa Paul Makonda, kwanza kabisa tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa alizozifanya ndani ya jimbo la Hai. Jimbo hili lilikuwa limesimama kwa muda mrefu. Tulikuwa na bwana hapa anakuja anaomba kura, anapotea, anarudi baada ya miaka 5. Leo tunaye mbunge ambaye anaonekana bungeni, si ndio jamani?
Tunaye mbunge anayeshirikiana na Mama Samia kuleta maendeleo, si ndio jamani? Tulikuwa na tatizo kubwa la maji hapa.
Mji wa Bomang'ombe ulikuwa ukariki, nikapiga kelele bungeni, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaleta bilioni 3.39. Leo Bomang'ombe kuna maji, hakuna maji?
Sio hivyo tu, tuna mradi mwingine mpya hapa unaenda kuanzishwa hapa Kikapu, unapeleka maji kata ya Bondeni. Lakini pia
tuna mradi ule wa visima 17 ambavyo vinapeleka maji ya Arusha kwa kuzingatia sera ya maji, na maeneo yale yote yaliyopitiwa na mradi huo yatapata maji. Sasa nizungumze kwenye barabara, ndio kati ya kufuru kabisa Mama Samia. Barabara mnaziona jamani? Bomang'ombe mnaona? Tunaomba mwenezi peleka salamu nyingi sana. Tunamshukuru kwa fedha nyingi alizotuletea kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Leo tunazungumza, tuna vipande vya barabara ya lami 11 vinajengwa ndani ya jimbo la Hai. Lakini tuna barabara kubwa inayoendelea na Makao Mferejini, kandarasi yuko site.
Hapa Bomang'ombe tumemaliza mitaa ina lami na taa juu, lakini tayari barabara ya Bomang'ombe Chekimaji TPC
7 zimekwisha kutangazwa. Mheshimiwa Rais ametumwagia fedha. Ukizungumza kwenye elimu ndio kamaliza kabisa. Tuna bilioni 37 zimeletwa kata ya Rubugai
kwa ajili ya kujenga chuo cha Kikuletwa, na mradi unaendelea, magorofa yanashuka kama uyoga pale. Lakini tumeletewa fedha kule Machamegeri, awamu ya kwanza tuletewa milioni 800, awamu ya pili milioni 200, mkandarasi yuko site. Tukienda Lyamungo milioni 700, milioni 300, mkandarasi yuko site. Hapa Harambee milioni 483 zimeletwa mwaka huu.
Fedha ambazo halmashauri ya wilaya Hai imepokea ukilinganisha na huko nyuma ni bilioni 10. Mama Samia kafanya mambo ya ajabu ndani ya wilaya. Nataka nikwambie Mheshimiwa Paul Makonda, kamwambia Mheshimiwa Rais, tumeshajifunza. Tuliteseka hapa miaka 15 hatumuoni mtu. Leo tunaona miradi, hatutarudi nyuma. Mwambie hapa wilaya Hai kwa kazi alizofanya, kura zake ni za hakika, si ndio jamani? Mama Samia. Sasa nizungumze,
Tulikuwa na kiwanda cha mashine tuzi hapo. Kiwanda hiki kililala miaka 30. Leo kiwanda kinanguruma na bado serikali inaendelea kuleta fedha baada ya kujenga phone machine kuhakikisha kiwanda hiki kinatengeneza chuma hapo na kutoa ajira kwa vijana. Tayari VETA inaendelea
kule. Lakini pia hapa tulipo ni eneo la soko la Kwasadara. Tumeshamaliza mchakato. Ni imani yangu Mheshimiwa Paul Makonda, hili nakutwisha wewe, nenda nalo katusaidie kumkumbusha mama ahadi yake ya kujenga soko la kimkakati la kisasa. Lakini tunamshukuru sana kwa kazi kubwa aliyofanya pale KIA. Tumekuwa
na mgogoro wa KIA kwa miaka 30. Jamani, nilipoambiwa nakuja kusafisha, sinasafisha kweli kweli mnaona. Pale KIA ametupa bilioni 11 na watu wanaendelea kupokea fidia. Ninamshukuru sana kwa kazi kubwa alizozifanya. Kwa upande wa elimu msingi tumejengewa madarasa zaidi ya 156. Tuna shule mpya pale maili 6
imekamilika, watoto wako darasani. Saashisha Secondary School imeshakamilika, Mlima Shabaha na maeneo mengi, tunamshukuru sana. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Paul Makonda na kuongezea la pili, wilaya ya Hai, wilaya Kongwe hii, shule zetu nyingi zilijengwa kipindi cha mkoloni, shule zetu zimejengwa mwaka 1952
nyingi ni chakavu. Pamoja na kazi kubwa iliyofanyika, bado nakuomba hili nenda nalo. Tunamshukuru sana. Niseme kwenye afya kidogo.
Mama amewagusa hajawagusa wakina mama?
Nani leo vyuo vitano vipya havikuwepo. Jamani, wilaya ilikuwa imelala. Leo tunazungumza hapo Longoi tayari kituo cha afya kimekamilika, X-ray mashine imeshafungwa. Tunazungumza kule Bundugai kituo cha afya kimekamilika kipya. Yaani tangu tumepata uhuru ni hivi
hakijawahi kuwepo, ndio kimeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia. Kule Kisiki ninyi ni mashahidi, pamebadilika sasa hivi, pamefanywa ukarabati. Ukienda pale Mkwansira haijawahi kuwepo, tumejenga kituo cha afya kipya. Lakini hospitali ya wilaya ninyi ni mashahidi jamani, si mnaona mabuga
pale? Si mnaona majengo yale yanang'aa? Kwa watumishi walikuwa wanajazia kwa kusukuma wagonjwa kwenye barabara za wagonjwa zisizo sahihi. Leo zimejengwa wodi ya mama na mtoto, wodi ya pharmacy,
jengo la madawa, jengo la mama na mtoto na private ward. Nani kama Mama Samia? Lakini juzi katuletea magari mapya 0 kilomita mawili. Jamani, hivi Mama Samia haja kuomba kura kweli? Si Mheshimiwa Paulo Makonda akishaomba imetosha hiyo? Hivi jamani, yule jamaa bado lirudi tulije tunyanyase.
Sisi tugawane majukumu. Sisi tuhangaike na maendeleo, yeye abaki huko na Paul Makonda anadhibiti kweli kweli, anamshikisha breki kweli kweli.
Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Paul Makonda, yaliyofanyika ni mengi ndani ya jimbo la Hai. Sijazungumza skimu zetu za umwagiliaji. Sasa hivi kule Makeresho wanafanya feasibility study, Bolutu, Metrom na mabao yetu yote pamoja na la Kikafu chini, kazi inaendelea. Hakuna eneo hata moja limesaulika. Tunapambana na ushirika kwa
kisha ushirika unakuwa na tija. Na hili na lenyewe Mheshimiwa Makonda najua ukiondoka nalo kutazama namna ambavyo ushirika unaweza ukawa salama kwetu. Ondoka nalo baba. Tunakuamini na ninaomba peleka salamu nyingi sana. Kwa hii miradi michache sana niliyokutajia, ninakuomba mwambie Mama Samia
watu wa Hai wamejifunza, tuko tayari kumwombea, tuko tayari kumpa kura. Tutatembea Tanzania nzima kuwaeleza Watanzania wenzetu madhira ya kuwa na vyama vya upinzani. Sisi ndio waathirika namba moja.
Makosa tunafanya, haturudi nyuma. Mama Samia